Leo ningetaka tuongee mambo ya rafiki. By that I mean, very few of us, wachache ndio wameweza kuwa na rafiki mmoja kutoka utotoni mpaka penye saizi miaka yake imefika. Ni kwa nini imekuwa hivyo? The truth of the matter is, hata wewe mwenyewe mwenye unanisikiza saa hii, angalia kama kuna watu watano wanaweza kupiga, yani wanaweza wacha vitu zao zenye wanafanya wakuje wakusaidie wakati uko na shida. Ukweli wa mambo ni kuwa many of us, hata watatu, watu watatu ni ngumu kupata, kwa sababu hivyo ndo dunia iko. Marafiki wengi huwa wanakuja sana sana wakati uko na furaha, wakati unataka kupati ndio utapata marafiki. But the truth of the matter is, wakati mambo yako itaanza kwenda vibaya, au marafiki huwezi waona, kwa sababu most of the time huwa wanataka tu kuwa na wewe wakati unafurahia. Now, yenye unastahili kujua, kama uko na huyo rafiki mmoja mwenye unadhamini, kaa naye kabisa. Sana sana, na ndio maana huwa unaona si kila wakati kama binadamu lazima ukosee, but ukweli wa mambo ni kuwa ukiwa na rafiki wa ukweli, rafiki wa ukweli anastahili kukuambia hapa yenyewe umekosea, lakini si mbele ya watu. Anastahili kukuambia kama mmetulia, yani mkiwa tu wawili, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwa hii story yote ni kwa sababu ya nyinyi mjijenge. Marafiki wengi ni wale wa kutupa mtu. Kuna watu saizi wako kwa maisha yao wanadhani wako na marafiki, lakini kuongea tu ukweli wamebebewa akili na marafiki zao. Leo akiambiwa leo twende hivi, anaamka asubuhi, hata hizi question. Ni vizuri by the way ujiulize sana, ni vizuri kwa ukiquestion kila kitu yenye inafanyika. Si kawaida ati unapata watu wanajiita marafiki ati kila wakati unawapata kwa bar kutoka asubuhi hadi jioni wakikunywa. Hiyo si urafiki. Hapo kuna mmoja anatupa mwingine. Ama unaona tu, yani hamjijengi, mko tu pale, mko tu stagnant. Hata afadhali ubaki peke yako kuliko ukae na kitu, ukae pahali penye yani haujijengi kimaisha. Now, ni vizuri ujiulize, for example, kama unataka, ndio maana unasikia wakisema kama watafuta bibi ama bwana, kwanza kitu ya kwanza lazima akuwe rafiki yako. Kama wewe umeoa na kama huyo mtu, huyo the so called person unasema ni bibi yako ama bwana yako, si rafiki yako wa kwanza, mtu wangu hapo una waste time tu. Kwa sababu ukweli wa mambo ni kuwa kama ni ndoa, kama hujapata rafiki yako, trust me, hamwendi pahali, mtakuwa mtu mkisumbuana bure. Kitu ya kwanza huwa inaanza kama urafiki, and then sasa ina grow, inakuwa sasa mapenzi. Huwezi kuwa tu pale ati unajaribu kutengeneza vitu, kwa sababu kitu ya kwanza kama ni rafiki atakudhamini. Kama ni rafiki hawezi taka kuona ukiumia akiwa pale. Kama anaweza kukusaidia lazima akusaidie, kwa sababu hii dunia ni ya kusaidiana. Now wewe jua penye uko, uangalie vitu vizuri sana. Wale watu ni rafiki, ni watu wanakujenga kila kimaisha, wanakuja kwa add value kwa life yako ama wanakuja kuweka minus. Rafiki hawezi kuja kukuambia ati muende mchukue gun ama mfanye kitu fulani, ati muende mfanye, ati muende muibe pahali. Huo si rafiki, huyo anakutupa. Na sana sana mwenye anakuambia ufanye hivyo, wewe amekubebea akili. Wewe jua penye uko, life yako ni wewe peke yako. Na kama huna ulemavu wa akili, trust me, kuwa ukiquestion kila kitu ina happen kwa life yako, kwa sababu hakuna kitu ina happen kwa life yako yenye huwezi control. If you are not sana sana vitu 90% yenye ina happen kwa life yako ni kitu unaweza control.